Haleluya, haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu, jioni ya leo ninakuletea ujumbe mfupi unaosema rudi kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, naitwa Mchungaji Erasto Mwinyi. Wengine unaweza usiyajue sana, lakini jioni ya leo ninaomba tu mjue Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Nataka usinifahamu mimi, nataka umjue huyu mwanaume ninayehitaji nikusogezea habari zake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Habari hizi ambazo ninazozinukuu kutoka kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 15. Na Luka Biblia inamzungumzia kwamba alikuwa ni daktari. Hebu sema ni daktari.
Daktari.
Alikuwa ni msomi, alikuwa ni mtu mwenye PhD, tunaweza tukazungumza leo. Ninampenda kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu pamoja na usomi, pamoja na maisha mazuri, alimpenda Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Yesu atakayeweza kunusuru katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema yule mdogo akamwambia baba yake, akamwambia nipe sehemu inayoniangukia mimi niende nikastarehe. Akaenda nchi ambaye akaenda kutumia zile fedha na makahaba. Sio mimi niliyoandika, ni neno la Mungu linavyozungumza. Biblia inasema akaenda mbali, akaenda mbali, akaenda mbali, akatoka karibu na baba yake. Rudi kwa baba yako. Ukikaa karibu na mtu, maana yake kile unachohitaji, Bwana asifiwe sana, unaweza kulima chochote ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unaona watu wamechukua pale mifereji na ingia kwenye mashamba ili yasiweze kukauka. Vijana changamka, wamama changamka jioni ya leo, wakina baba changamka, ni wakati sai Bwana anakuhitaji katika jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako atahusika yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia nasema ikachinjwa ndama aliyonona. Biblia nasema akafurahia, wakafurahia wote. Nakwambia iko furaha nyumbani mwa Bwana mwenye dhambi mmoja akitubu.
Ndio. Amen.
Mmoja tu, hajasema ukiolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana nimekuambia kuna tofauti ya mafanikio na kubarikiwa. Ukiokoka manake umebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifanikiwa haumjui Mungu. Kwa maana mtu mwingine anasema mimi siwezi kuokoka, maana fedha ninazo. Muulize huyo amefanikiwa, anaweza kumwibia mtu, anaweza kununua mali zake. Mwingine wamechukua nani viwanja hapa vya wamama ambao wajane wameviuza. Amefanikiwa huyo, amefanikiwa lakini hajabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unataka kurudi kwa Mungu wako, unasema mtumishi wa Mungu ulioyazungumza, Mungu anazungumza na maisha yangu.
Ndio.
Waganga wachawi wamenifanyia kituo kwa watoto wangu. Umesomesha watoto waendelee, wengine wamekuwa majizi, wengine hawaeleweki, wapo huko mtaani, wengine wamewafanya ndondocha.
Sema baba. Ndio.
Nataka nikuambie hayo ni mafanikio ambayo sio ya kweli. Nataka uje upate baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikuletee huyo Yesu Kristo akae kwenye biashara yako. Hakuna kinyampela, hakuna ushirikina, hakuna nguvu za giza, hakuna cha Sumbawanga, hakuna cha Pemba, hakuna cha wapi. Yeye yuko mahali hapo. Ya Bwana, mimi natangaza biashara yangu, anza kuhusika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aje ajichanganye yule mshirikina, utaona atakavyopigwa. Ataanza kusema mama nani, sikuelewa siku hizi na wewe, mbona biashara yako tu inaenda? Unajua hilo ndio bonge la kishirikina, leo ulikuwa umeshikilia maisha yako. Mungu wako atakupa amani katika familia yako. Unakuta mama akakondeana tu, anafuraha yupo tu, ukimuuliza anasema tu nasogeza sogeza siku tu, navumilia vumilia tu watoto. Mungu atakuleta kwenye familia usindikize watoto au uvumilie.
Ni kweli.
Amekuleta uwe na raha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo raha huwezi kuipata, nakwambia mama yangu, mpaka urudi kwenye chanzo, ni Mungu wako.
Amen.
Naye uache mambo ya kishirikina, uache mambo ya usengenyaji, uache mambo ya kiburi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Mimi kabla sijaokoka, wazazi wangu wakati naenda mikoani kusoma, wakasema huko watu sio wazuri. Wakaniambia, wakatafuta mfupa wa nguruwe mzuri, wakausaga, alafu wakaufunga vizuri, wakaniambia, mwanangu, jifunge kiunoni hapo, huu mfupa utakulinda na wachawi wa mikoani huko kote utakapoelekea. Siku moja sehemu nilipokuwa nasoma kulikuwepo na mto unapita kama hii mito ya huko. Nilipokuwa nimefungua ile ilizi nimeiweka kwenye jiwe pale ili nisije ikarowana. Wakati nimejificha nipo naoga, kumbe akatokea kunguru akaona, akasema kuna hichi ni kipande cha nyama. Akaangalia, mimi nimeweka ile ilizi, maana nilikuwa najifunga kwenye kiuno kwamba ndio mlinzi wao. Nimeiweka hapo kwenye jiwe, nimeenda kwenye kichaka ili huku nioge. Wakati kunguru alipotua pale akasema, mbona hichi ni kipande cha nyama? Akatua, akaondoka nayo. Tumaini langu likaishia pale, nikaanza kulia, nitafanyaje? Nitafanyaje? Bwana akaniambia, wewe ni jinga, mimi ndio niliyokuumba, mimi ndio ninayekujua. Nikageuka nikaenda kwa watumishi wa Mungu, wakaniambia Yesu hakai kujifunga, yeye anakaa ndani yako. Hii jeuri huwezi kuwa nayo mtu wa Kindi, hauwezi. Hiyo ilivyo na kudanganya. Hiyo uliojifunga wakati mwingine ikiroa maji yote inanuka. Bwana yuko mahali hapa na kuangalia, anahitaji leo ugeuke, umjue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikuongoze sala ya toba. Mahali ulipo utafuatisha maneno haya, lakini kadhalika nitakuombea mahali ulipo, na Bwana ataenda kugusa maisha yako. Nimeamua kugeuka nikufuate.
Nimeamua kugeuka,
Futa jina langu katika kitabu kile cha hukumu, uandike jina langu leo katika kitabu kile cha uzima.
futa jina langu katika kitabu kile cha hukumu, uandike jina langu leo katika kitabu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mwokozi, wewe ni jemedari, wewe ni Alfa na Omega. Angalia watu wako, wewe mwenyewe umesema kusikia huja kwa neno la Kristo, na hiyo ndio imani ya Bwana.
Baba, katika jina la Yesu
Ninaomba kila mmoja ukambariki Bwana, ukambadilishe maisha yake, ukamwezeshe, ukabariki biashara yake.
wako, sema na maisha yake, sema na mawazo yake, neema ya Mungu zungumze kuanzia leo, mateso jina la Yesu aliye hai.
Yeyote aliyefanyiwa mambo ya kishirikina, amekuwa akihangaika, wapokula mali zake, ninaamuru kuanzia saa ng'oka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, wewe falme za giza.
Kubariki sana wewe ambaye umesikiliza habari hizi. Nikutangazie sasa ibada zetu na siku ya kanisa na mahali kanisa lilipo, ili ukisikia ndani yako kuja kusikia na kuja kufundishwa zaidi, tunakukaribisha. Naitwa Mchungaji Soka wa kanisa la TAG hapo juu sokoni karibu na Kwalboro. Karibu sana pale, tuna ibada. Ibada ya kwanza saa 12 asubuhi mpaka saa 4 siku ya Jumapili, na ibada ya pili saa 4 mpaka saa 6:30. Siku ya Ijumaa mchana saa 10 ni siku ya maombi na maombezi. Njoo uombewe, njoo ukutane na Mungu. Yale yaliyoshindikana kabisa, njoo siku ya Ijumaa saa 10. Lakini pia Jumatano ni siku ya kufundishwa neno la Mungu. Alichokihubiri mchungaji hapa hakitoshi, njoo ufundishwe neno, njoo ufundishwe kumjua Mungu. Lakini siku ya Jumanne ni siku ya wanawake. Wewe mwanamke ambaye unakutana na mambo mbalimbali magumu kwenye maisha yako, njoo ukutane na wanawake waliojazwa Roho Mtakatifu wakufundishe namna ya kuishi sawasawa na ndoa yako. Siku ya Jumatatu, ewe kijana, siku ya vijana, karibu sana vijana wa Kindi, mkutane na Mungu aliye hai. Basi kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa kutusikiliza. Namba ya mchungaji Soka, kama una shida yoyote, kama unataka ushauri wa kiroho ni 0762 83 50 34. Karibu sana, tunawapenda. Amen.
Amen.